Taarifa ya wanajeshi wa Marekani kuzidi kufa kwa wingi nchini Ukraine, lakini taarifa za urudishaji wa miili yao nyumbani kuwa ni changamoto kubwa, inaweza kuwa ni stori ambayo inawachanganya sana watu wa Magharibi. Pamoja na media za Magharibi kujaribu kueneza uongo kuhusu wanaopigana kule nchini Ukraine, lakini ukweli unabaki pale pale. Marekani inapoteza wanajeshi wengi sana pale nchini Ukraine ambao walitumwa kama mamluki kwenda kuisaidia Ukraine kupigana Urusi. Sasa ripoti tulizonazo ni kwamba zaidi ya Wamarekani 20 wanajeshi hawajulikani walipo katika uwanja wa vita nchini Ukraine, huku idadi ya vifo ikiongezeka kwa kasi katika miezi 6 iliyopita baada ya wenyeji wa Ukraine kuuawa sana na hatimaye mamluki wa kigeni wakaajiliwa, lakini nao wanakutana na risasi za Urusi kama kuna kilichotumwa nchini humo. Kwenye moja ya matukio yaliyoonekana hivi karibuni ni miili ya wanajeshi wapatao watano wa kujitolea wa Marekani waliokuwa wamejiunga na jeshi la Ukraine ambao haikuweza kurejeshwa kutoka kwenye uwanja wa vita, ambapo miwili kati ya hiyo ilirejeshwa kutoka kwenye eneo ambalo linadhibitiwa na Urusi hadi katika ardhi ya Ukraine Ijumaa iliyopita baada ya mazungumzo marefu kati ya Urusi na Ukraine pamoja na Marekani yenyewe. Miongoni mwa wanajeshi wa Marekani walionusurika kuuawa wamekuwa wakitoa ushahidi na ushuhuda wa wazi kwa wenzao, huku wakielezea juu ya idadi inayoongezeka ya waliopoteza maisha, hasa wapiganaji wa Marekani waliopo mstari wa mbele katika vita ambavyo Rais Donald Trump ameviita ni vita vya kijinga na kumsihi Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin kuvimaliza kwa njia ya mazungumzo ya kidiplomasia. Ndugu wa wanajeshi wa Marekani waliouawa vitani na wengine kupotea kusikojulikana wamesema wanahisi maumivu makali huku hawajui hatima ya wapendwa wao, mateso ya kutoweza kuwazika watoto wao na ukakasi wa sheria ya kutoweza kutangaza rasmi kwa waliofariki dunia, huku pia wakielezea jinsi wanavyoteswa na watu wakorofi wa mtandaoni kutoka Urusi wanavyowanyanyasa kwa jumbe za kejeli pamoja na jumbe zenye uchochezi. Wamarekani wawili wa kujitolea waliuawa katika tukio moja karibu na kule Pokrovsk mashariki mwa Ukraini mwishoni mwa mwezi Septemba mwaka 2024 kwa mujibu wa mashuhuda ambao walinusurika pamoja na zile familia za ndugu ambao walifariki dunia walizungumza. Miili yao haijawahi kupatikana. Maneno ya Zachary Ford mwenye umri wa miaka 25 kutoka Missouri, aliyekuwa mwanajeshi wa zamani wa Marekani na raia mwingine wa Marekani asiye na uzoefu wa kijeshi ambaye familia yake iliomba atambulike kwa jina la utani pekee la Gunther, ambao waliuawa baada ya kushambuliwa na droni walipokuwa wakijaribu kulipua daraja karibu na kijiji cha Novohorivka. Marekani aliyenusurika ambaye alitaka kujulikana kwa jina la utani la Redneck, yeye ameeleza kwamba walikuwa kwenye operesheni yenye uwezekano mdogo wa kufanikiwa, ambapo wao watatu walinaswa haraka na mashambulizi ya Urusi kwenye mtaro wa mahandaki umbali wa takribani mita 500 kutoka katika daraja ambalo walipanga kulilipua. Bwana Belnek alisikika akisema droni za Urusi zilianza kushuka kwenye mistari ya miti zikijaribu kupenya paa la handaki walipokuwa wamejificha, lakini kwa bahati mbaya gogo lilidondoka kutoka kwenye paa na kumgonga mmoja wapo usoni, na yeye alikuwa na bunduki aina ya shotgun, na alipojaribu kuzidungua droni hizo lakini ilishindikana. Ford alilazimika kutoa taarifa kwa makamanda wake kwa njia ya radio call, ambapo alisema walikuwa wanalazimika kuachana na operation hiyo, lakini aliagizwa waendelee, huku akijulishwa kwamba hakuna uwezekano wa kuwaokoa kwa siku nyingine. Lakini wakati shambulio lilipoanza, Belnek alisema alipiga risasi kwa Urusi waliokuwa mbele, huku wanajeshi wa Ukraine waliokuwa na kifaa cha kurusha maguruneti na silaha za kupambana na mizinga ya Javelin wakipoteza maisha walipokuwa wakizuia mashambulizi ya Urusi. Alisema aliingia kwenye handaki kuchukua risasi akikwepa kwa karibu shambulizi la droni ambalo lilimjeruhi Ford pamoja na Gunther, na Ford alihitaji bandeji mbili za kuzuia damu kutiririka, na baada ya hapo akajifunga akarejea kwenye mapambano na kushuhudia mwanajeshi wa Ukraine akipigwa risasi usoni na kufariki pale pale. Dakika chache baadaye alimsikia Ford akipiga kelele, Gunther amekufa. Akashtuka kidogo na alipokwenda kuangalia, na yule mwana wa Ukraine aliyekuwa ndani alimtazama tu na kusema rafiki amefariki dunia. Lakini kamanda wao aliwaonya kupitia radio call kwamba shambulizi jingine la Urusi lilikuwa lipo karibu kuanza. Sasa kwa kuwa alijua wasingeweza kunusuru shambulizi jingine, akalazimika Gunther kumwomba Ford ammiminie risasi ili asikamatwe mateka, ambapo Redneck alisema alikataa kwa kumwambia Ford kuwa wangepata njia ya kutoka humo, kisha akaendelea kupiga risasi kwenye silaha. Kisha akaendelea kupakia risasi kwenye silaha zao wakijiandaa kwa mashambulizi yaliyokuwa yanakaribia. Kimsingi, kwa mujibu wa wanajeshi wa Marekani ambao wamenusurika huko, wanasema uwezekano wa wapiganaji wa kujitolea wa kigeni kuishi kwenye mstari wa mbele umekuwa ukitegemea kiwango chao cha uzoefu, lakini pia kazi walizopewa na vikosi walivyojiunga navyo, yaani kwamba kuna muda wanapewa kazi za kufanya mambo ambayo hawana uwezo nazo, hali ambayo inawafanya wauliwe kama nzige. Kwa mujibu wa mwanajeshi aliyenusurika Redneck, anasema kwa wakati huu huwezi kusema kwamba hii sio vita ya Marekani, ila ukweli ni kwamba vita hivi havitaisha mapema, huku akiwalaumu wakuu wa vikosi vyao kwamba wamewauza kama nyanya ya kusaga kwenye blender. Redneck akizungumza kutoka Marekani alisema kikosi chake kiliondolewa kutoka katika eneo hilo, baadaye akaona picha za droni zikionyesha miili ya Ford pamoja na Gunther, na eneo ambapo alikuwa anapigania sasa lipo chini ya udhibiti wa serikali ya Urusi. Mchakato wa kurejesha miili kutoka katika mstari wa mbele wa vita imekuwa ni ngumu. Corey Norrick mwenye umri wa miaka 41 aliyekuwa mmoja kati ya wapiganaji wa kikosi cha Marine wa zamani wa Marekani kutoka Pennsylvania, naye alifariki Oktoba akipigana katika eneo la Bryansk la Urusi. Mwili wake ulionyeshwa hadharani na wanajeshi wa Urusi kwenye mtandao wa Telegram, lakini baada ya mazungumzo magumu, huyo mwanajeshi Norrick mwenye umri wa miaka 41 yeye alikuwa ni sehemu ya miili 800 ambayo ilirejeshwa pale nchini Ukraine pamoja na mwili wa Marekani mwingine aliyekuwa amepotea. Mamake Norrick alilia alipokuwa akielezea hisia zake juu ya namna ambavyo kwanza amefurahi hata kuona mwili wa mtoto wake ambaye amefariki, lakini alikuwa na huzuni. Lakini alisikika akisema amepata afueni kwa sababu sasa hahitaji kuwa na wasiwasi juu ya mtoto wake kwamba yupo hai au amefariki, kwa sababu tayari mwili wake ulikuwa umerudishwa akiwa amefariki dunia. Alimwelezea Norrick mkongwe ambaye alikuwa akipigana katika vikosi vya Marini kwa zaidi ya miongo miwili, ambaye amekuwa akifanya shughuli mbalimbali za upiganaji, hasa alipigana nchini Iraq, lakini alipambana vita mbili pale Afghanistan na alikuwa ni mtu mcheshi aliyekuwa akimfanya acheke kila wakati. Norrick alifariki baada ya kupigwa risasi alipokuwa akijaribu kumsaidia mwenzake aliyejeruhiwa, maneno ya mama yake. Picha za mwili wake na silaha zake zilisambazwa kwa wingi kwenye mitandao ya kijamii ya Urusi, na anasema anwani yake pamoja na video ya nyumba yake pia zilichapishwa alipokuwa akijaribu kuwataarifu marafiki wa Norrick kutoka katika kitengo cha Marine kuhusu kifo chake kwenye mitandao ya kijamii. Wafuasi wa Urusi walimshambulia kwa maneno ya kejeli huku nyuso zao zikiwa na tabasamu. Hakuwa anataka mwanaye aende Ukraine, lakini alisema vita hivi vilianzishwa bila uchokozi wowote, akiongeza kwamba hii ni vita ya kila mtu. Ikiwa Urusi itashinda Ukraine, hali hiyo itaiathiri Poland na itaathiri mataifa yote ya bara la Ulaya. Urejeshaji wa miili ya Wamarekani waliouawa ni hitimisho la safari ngumu na yenye hisia kubwa kwa wote ambao wamehusika. Laura Guirem, Marekani ambaye anaishi Kiev, ambaye pia amekuwa akisaidia familia za wageni kutafuta wapendwa wao ambao wamepotea, anasema utambulisho kamili wa kubaini mili umekuwa ukipitia changamoto kubwa zaidi kutokana na mili ambayo inaletwa kuwa na mchanganyiko mkubwa, lakini wamekuwa wakitumia vipimo vya DNA kuwabaini wale ambao walifariki dunia. Maafisa wa Ukraine wanasema kazi ya kutambuliwa mili imekuwa ni ngumu zaidi pale ambapo mabaki yanayorejeshwa kutoka katika upande wa Urusi, maana mili ambayo wamekuwa wakipewa majivu yakiwa kwenye mifuko, ambapo imekuwa ni ngumu zaidi kuweza kubaini ni nani ambaye aliuawa, kwa mujibu wa kamishna wa Ukraine ambaye amekuwa akidili na masuala ya watu waliopotea chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Kamishna huyo anayefahamika kama Dobroseldov alithibitisha kwamba zaidi ya Wamarekani 20 bado hawajulikani walipo vitani, huku akisema hawawezi kuachilia sehemu yoyote ya mabaki yao kwa ajili ya kurejeshwa nyumbani hadi pale mabaki yote yatakapotambuliwa kikamilifu, na hawataki familia kuzikwa sehemu ya mabaki ya wapendwa wao kisha baadaye kupokea mabaki mengine tena. Lakini ukisikiliza media za magharibi, ukisikiliza vyombo vya magharibi ambavyo kwa asilimia zaidi ya 90 vimekuwa vikifadhiliwa na misaada ambayo Marekani imeisitisha, vimekuwa vikizungumza uongo kwamba wanaopigana katika eneo la Special Military Operation ni wanajeshi wa Ukraine, lakini ukweli unabaki pale pale kwamba mamluki kutoka katika mataifa mbalimbali ya Ulaya Magharibi wanapoteza maisha vibaya mno katika eneo la Special Military Operation.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.